Na mtazamaji wa Cheni TV, hapa niko na mkuu wa mkoa wa Kagera, Brigadier Jenerali Marco Gaguti. Pengine tupate maoni yake kuhusiana na mkutano huu wa wadau wa madini. Mheshimiwa, uko hapa kwa niaba ya mkuu amini ya serikali ya mkoa wa Kagera, pengine una maoni gani kuhusiana na mkutano huu wa wadau wa madini?
Kwanza nashukuru kama ulivyosema, kimekuwa ni kikao muhimu sana katika ajenda nzima ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika na madini ambayo Mungu ametubariki kuwa nayo katika kila eneo la Tanzania. Kwa hiyo ni kikao ambacho kimetoa fursa kwa serikali kukutana na wadau wote wa madini kwa ajili ya kuweka mkakati wa pamoja kuhakikisha kwamba madini haya yanatunufaisha. Kwa upande wa Kagera, kama unavyofahamu, tunayo madini ya bati au tini ambayo kimsingi kulikuwa na changamoto kubwa ambapo kwa muda wa miaka mitatu ya nyuma wananchi walikuwa wanapaswa kuchimba na kuhifadhi bila kuuza.
Kwa kweli huu ni mkutano muhimu sana sana sana, kwa sababu madini ni moja ya rasilimali ambazo nchi yetu inazo kwa wingi karibu kila mahali. Hata kuna baadhi ya mikoa haijafika hapa, lakini haina maana kwamba hawana mchanga, hawana kokoto, hawana mawe, hawana hiki na kile. Kwa hiyo ni sekta muhimu. Kulingana na majadiliano ya jana, mimi ningesema baada ya kusikiliza watu wote na kwa uelewa wangu ambao nimejihusisha kiasi na sekta hii, hii sekta inahitaji vitu viwili ambavyo ni vigumu kuvibalance, lakini tunaweza. Sipendi sana kutumia lugha ya Kiingereza, lakini nitatumia kwamba inataka maximum freedom and maximum control.
Kikubwa kilichokuwepo, hakuna mvutano mkubwa. Kikubwa kilichokuwepo ni swala la soko, kwa sababu kama serikali kulikuwa kuna zuio hilo ambako ibidi sasa tu wachimbe na kuhifadhi, wakati mtu huyo ndio ajira yake. Huwezi mtu akafanya ajira afu akawa haina mapato. Kwa hiyo kuna mvutano mkubwa kati ya serikali na wachimbaji wadogo, maana wakishachimba wanatafuta njia za mkato za kwenda kuuza ile bati. Lakini kwa utaratibu huu ambao umetokea sasa, tunaamini kwamba imekuwa suluhu ya kudumu ya changamoto ambayo ilikuwepo kwa wachimbaji wetu wadogo.
Yes, pengine labda rai kwa wakazi wa mkoa wa Kagera, kama mkuu wa mkoa, rai kwa wakazi hao ni ipi kuhusiana na swala hili ya madini?
Kubwa ni kwamba kuna fursa kubwa sana katika tasnia hii ya madini katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, tuangalie fursa zilizopo katika biashara hii ya madini, na kwa sababu serikali imeshajikita kuhakikisha kwamba inamnufaisha kila mtu, naamini kila atakayeweka nguvu zake pale atapata manufaa makubwa.
Unajua, kwa sababu Kilimanjaro ilisikika sana kwa kilimo, masuala ya madini yaliwekwa nyuma kidogo. Kwa hiyo ni sasa hivi ndio tumeanza kukazana na gypsum kule Same na Mwanga, pozolana Rombo, kokoto mchanga Mwanga na kadhalika. Kwa hiyo mchanga, mawe, kokoto, hivyo ni vitu ambavyo vimekuwepo wakati wote, na unyanyasaji wake haufanani na unyanyasaji wa machimbo ya almasi, dhahabu, rubi na kadhalika. Kwa hiyo ni tofauti. Upo lakini sio wa kiwango kikubwa. Sisi unyanyasaji mkubwa ni mashambani. Lakini madini pia tunayo, na ndio maana tumealikwa kwenye hiki kikao. Na tunayo mengi tu, lakini kwa sababu Kilimanjaro ilisikika sana kwa kilimo, madini yaliachwa kidogo. Kwa hiyo hatujaingia kwenye mgogoro mkubwa wa madini. Tutaingia sasa kwa sababu wachimbaji wameanza, wote wadogo na wakubwa.
Mkutano huu ni wa kimapinduzi. Naweza nikasema katika historia ya madini ya nchi hii changamoto mbalimbali zimefikiwa, lakini hiki ni kikao cha pekee mno. Kero zile za wachimbaji ambao wamekulia katika sekta ya madini, kilio chao na migogoro mbalimbali wameweza kufikisha mbele ya kiongozi mkuu wa nchi. Hilo sio jambo dogo, lakini pia kumekuwa na changamoto mbalimbali. Sekta ya madini ni utajiri mkubwa, na unapokuwa na utajiri mkubwa au reflect maendeleo ya katika nchi au katika maeneo tunayoishi, lazima tujue kuna kero, kuna tatizo ambalo hatujaligundua. Kwa hiyo wamekiri wenyewe kwamba madini yanatoroshwa kwa sababu ya kero zimekuwa kubwa, tozo zimekuwa nyingi, lakini pia uhakika wa masoko. Lakini haya mambo yanatatulika.
Kwanza ni mkutano wa kihistoria, haijawahi kutokea katika uhai wa taifa hili. Kwa hiyo mwenye kusikia amesikia, mwenye kuona ameona, na mwenye kubaini hili kwa uwazi kabisa. Na kikubwa zaidi, wahusika wao wenyewe wachimbaji wadogo wameshiriki kikamilifu, wamekuwa na uhuru wa kutoa mawazo. Mkutano ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe amekaa mwanzo mwisho masaa 5 bila kutoka kwenye kiti, ni kuonyesha dhahiri kwamba ni msimamo gani ambao upo na vita ya dhati kabisa kupambana katika wizi mkubwa wa madini na utoroshaji, lakini pia kuna swala zima la masoko.
Mkoa wa Geita una migodi mingi, dhahabu inapatikana kila mahali, na wachimbaji umesikia wametoa maono yao, wamesema wamekuja kuzaliwa upya, kwamba wanaacha wizi, wana matatizo yao yatatuliwe mapema, wako tayari kutoa kodi, kulipa ile kodi ambayo kwa maombi yao wanaona inastahili.
Lakini tumepata majibu mazuri ya serikali, ripoti imechukuliwa, Mheshimiwa Waziri ameongoza vizuri kikao, ripoti imechukuliwa na makamu wa rais, inapelekwa kwa kiongozi wetu wa taifa kwa ajili ya hatua nyingine kubwa. Kwa imani yangu kabisa kwamba tutapiga hatua kubwa kama taifa katika sekta ya madini.
Uchangiaji wa madini katika pato la taifa bado ni kiwango kidogo ukilinganisha kwamba katika nchi hizi barani Afrika, Tanzania mojawapo nchi ambayo tuna madini mengi, Zaire, DRC Congo pamoja na Afrika Kusini. Kwa hiyo nchi hizi tatu ambazo tunachuana, ni dhahiri ni fursa kubwa sana ambayo tunayo. Kwa kama wachimbaji wetu hivi wameshiriki ambao ni takribani milioni 6 kwa idadi yao, ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni jambo zuri katika hii shirikishi ambayo sasa serikali itakwenda kujiandaa kwa utaratibu wa maoni haya na wadau mbalimbali wameshiriki kwa ajili ya kuandaa taratibu za utekelezaji kisheria.
Madini ni mali ya taifa. Kwa hiyo hata hawa wachimbaji wadogo wadogo ambao tulikuwa nao katika mkutano huu, na wao pia watambue kama madini wanaochimba ni mali ya Watanzania, na ndiyo maana tuko hapa. Lakini kupitia mkutano huu umekuwa ni wa mafanikio makubwa. Kwanza umetuunganisha pamoja kati ya serikali na wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia serikali imeweza kuchukua changamoto walizo nazo na ushauri na maoni walionayo wachimbaji wadogo wadogo, ambayo serikali kwa makusudi na nia nzuri imeamua kuyafanyia kazi mapendekezo haya. Na mimi niseme tu kupitia mkutano huu ambao kwa kiasi kikubwa umefanikiwa, sekta ya madini inakwenda kusimama. Kama una almasi una dhahabu, kama una dhahabu una shaba, kama hauna shaba una vito, kama hauna vito na makaa ya mawe. Kila mahali ni madini mbalimbali. Kwa hiyo utaona kwamba tunawashukuru sana hawa wachimbaji wadogo wadogo kwa nia yao na dhamira yao ambayo wameonyesha kuendelea kushirikiana na serikali ya awamu ya tano, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kama walivyosema wenyewe. Na sio siri, ni kweli serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba hii sekta ya madini inasimama, kwa sababu ni sekta ambayo inaajiri watu wengi sana. Na katika madini huko pia ni chanzo cha viwanda. Migodi ni chanzo cha viwanda, kwa sababu ni sehemu ambayo inaajiri watu wengi sana. Utaona takwimu zinasema wachimbaji wadogo wadogo ni takriban milioni 6. Kwa hiyo ni wengi sana. Kwa hiyo sisi tuwaombe tu ndugu zetu, sisi serikali tumedhamiria kwa nia moja kabisa kuhakikisha kwamba tunamaliza na tunatatua changamoto za wachimbaji wadogo wadogo, lakini na wao wachimbaji wadogo wadogo tunaomba wauvae uzalendo.